Na katika habari nyingine kwenye Duniani Leo, wanasiasa wengi na wataalamu wa Marekani wamekosoa uamuzi wa Rais Donald Trump kujiondoa katika shirika la afya duniani WHO. Kujua mengi zaidi tuungane na mwenzangu Abdushakur Aboud akiripoti kutoka hapa Washington DC.
Mwenyekiti wa kamati ya afya ya baraza la Senate la bunge la Marekani Lamar Alexander alitoa taarifa akipinga uamuzi wa Rais Trump akisema kwamba hatua hiyo itaingilia kati majaribio maabara ambayo ni muhimu katika kutengeneza chanjo.
Including the possibility there may be some of these new tests.
Senata Mdemokrat katika kamati ya masuala ya kigeni Bob Menendez alisema jana kupitia ujumbe wa Twitter kwamba Rais Trump aliliarifu rasmi bunge kwamba Marekani imechukua hatua ya kujiondoa kutoka shirika la afya duniani WHO.
Our country was founded on Judeo.
Katika ujumbe wake anasema jambo hilo linawaacha Wamarekani wakiwa wagonjwa na Marekani kuwa katika hali ya upweke. Mgombea kiti cha rais wa chama cha Democratic anayetarajiwa kupambana na Rais Donald Trump hapo Novemba, Joe Biden ameandika ujumbe wa Twitter kwamba akichaguliwa, Marekani itarudi tena kwenye WHO.
And we could have kept every educator employed, but instead we lost more than 900,000 state and local education
Eric Feigl-Ding, mtaalamu wa milipuko ya magonjwa katika chuo kikuu cha Harvard, anatoa hoja kwamba hatua kama hiyo inabainisha kwamba Marekani haitaki kushirikiana kuhusiana na hati miliki za chanjo za ugonjwa wa COVID-19.
Is that join it would have to give up certain patent rights. They want the priority. And also, if they
Wanaitaka hati miliki na vilevile wakijiunga na WHO, basi makampuni yanayojiunga yatabidi kutoa sehemu za hati miliki na makampuni ya Marekani hayataki kufanya hivyo, na Marekani inataka kumiliki chanjo hiyo kwanza.
Rais Trump ameikosoa WHO kwa kuipendelea China kuhusiana na janga la COVID-19, na katika barua yake kwa mkurugenzi wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus mapema mwezi Mei, Trump alitishia kusitisha mchango wake kwa WHO ikiwa shirika hilo la kimataifa halitafanya marekebisho katika muda wa siku 30.
We recognize the solemn right and moral duty of every nation to
China nayo hii leo imekosoa uamuzi huo ikieleza kwamba hatua hiyo itakuwa na athari mbaya kwa nchi zinazoendelea.
破坏国际抗疫努力，特 别是给 急需 国际支持的发展中国家带 来严重消 极 影响。
Tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuungana zaidi katika utaratibu wa ushirikiano wa kimataifa na kuongeza uwekezaji na uungaji mkono kwa shirika la afya duniani na kulinda usalama wa afya ya umma kimataifa.
我们 敦促美 方履行应尽的。
Hivi sasa itachukua muda wa mwaka mmoja kabla ya Marekani kujiondoa kabisa kutoka shirika hilo lenye makazi yake mjini Geneva na kulipa madeni yake yote. Kulingana na ukurasa wa mtandao wa WHO, Marekani inadaiwa zaidi ya dola milioni 200 ya michango yake iliyobaki.
To access Arabic.
Msemaji wa WHO Tarik Jasarevic anasema shirika lake limepokea ripoti za Marekani kujiondoa rasmi, lakini hadi hivi sasa hawana habari zaidi rasmi. Abdushakur Aboud, Sauti America.